Release pesa ya wanafunzi inaitwa capitation to schools. Hakuna chakula shule. These teachers sometimes kuna wale wameanza kupata ugonjwa wa sukari and pressure. Kwa sababu watoto wanataka kuriot. Najua watoto hawajui, they want to eat. And you cannot even change the diet. Ukibadilisha diet, they will strike. I don't know where. Sasa imekuwa serikali ya kupromise. They have promised schools for long. Release the money of capitation to schools so that teachers can be comfortable na walimu wa handle subjects properly in classes. The second thing ambayo nitasema na nirudi kwenye lugha ya nyumbani. Sisi nchi ya Kenya haijakuwa nchi kama ya Amerika bado, haijakomaa ikawa kama England, Japan, Spain bado. Hiyo kitu mnasema e-procurement cannot work in our local schools in Kenya. Mr. President, being a leader, you have to consult. Being a leader, you consult, ask, and you are advised. No one has the monopoly of ideas. But if you consult with leaders, they will advise you. Mr. President, go and call principals of schools in one room. Ask them if you fully implement e-procurement. Wale wazazi ambao wanaleta sukuma wiki kwa shule watapata wapi kompyuta ya kuomba tenda ya kuleta sukuma wiki kwa shule? Kuna wanafunzi wanaenda shule kusoma kwa sababu wanaleta kuni kwa shule, firewood. How do you expect the procurement ikuwe e-procurement? Yaani uende utengeneze kampuni, uende kwa kompyuta, uombe tenda ya kuleta kuni ama sukuma wiki ama maziwa vikombe 5, hiyo tenda iende mpaka Nairobi waiangalie, mwingine atoke Mombasa pia apply hiyo tenda ya kuleta maziwa hapa Nalondo, ndio wafanye assessment waamue nani analeta. That cannot work today. As members of parliament, before we went on recess, tuliangusha hiyo mswada. That was the last one ambayo tuliangusha. The government, parliament rejected the e-procurement, and we allowed for both electronic procurement and manual procurement. Both of them. That is what the current law states. Sheria ya saa hii inasema ukuwe na manual procurement and electronic procurement. Both of them. Why do you want to say we want to delete manual procurement to back na e-procurement? And yet pesa yenye imeibwa Kenya mingi imeibwa na systems. Nyinyi mlituambia sisi kwamba NHIF inaibiwa pesa. Mnataka mtoke kwa NHIF mkuje kwa SHA. Mimi nikapinga hiyo kitu, mkasema Majimbo ni mbaya. Saa hii nikiongea namna hii, ile pesa ambayo ilipotea na ile pesa madeni ambayo mlikuwa nayo, madeni ya NHIF kwa miaka yote, miaka ya Moi, miaka ya Kibaki, miaka ya Uhuru, the little hours ambayo tumekuwa na SHA, madeni imeshinda ya miaka mingi 3 times. SHA has a lot of debts than NHIF. So we are saying as leaders, I am saying in the capacity of the MP for Kabuchai, I represent the people of Kabuchai, that please, Mr. President, consult us, consult these leaders. We shall move together. Lakini kama unasema eti wasipofanya e-procurement na mtoke muende, Kenya tutoke tuende wapi? Hii Kenya ni yetu wote bwana. We have nowhere to go. These teachers have nowhere to go. Our PSs and ministers, we must stay in Kenya. So we must agree. Pesa ya CDF inatakana kubaki kwa constituency. Yaani ukileta shilingi milioni 160 in Kabuchai constituency, It is called CDF, Constituency Development Fund. Yaani hiyo pesa contractor na mwenye anatengeneza, fundi mwenye anatengeneza mpaka atoke kwa hiyo constituency ndio i-develop. Mr. President, if you want CDF to go e-procurement, mtu akuja kujenga choo Nalondo atoke Msambweni. Because e-procurement opens the whole world. Somebody can even come from UK. So the purpose of CDF will not be there. Esusi ekhasi yabolele ng'ana eli mayi olabona Kabila oluma bakali khuwola yaya mulabona enje ikhaya ngekhaye muluma khukana khuwola khukura nekhukholekho mwabene mukhamanya nisho mukhakhole ndisane kamakhuwa matiti